Michezo, Mheshimiwa Pauline Gekul, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Soka nchini, Bi Neema Msitha, Kaimu Mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa, viongozi wengine wa serikali mliopo nasi hapa, viongozi wa vyama vya mashirika ya michezo, TFF, Bodi ya Ligi, Kamati ya Olympic na Shirikisho la Riadha, wachezaji wetu wa timu ya taifa chini ya miaka 23, wanariadha wetu mlioshiriki michezo ya Olympic, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, nami mniruhusu niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na hayo, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na leo kutuwezesha kukutana hapa. Tumekutana hapa kuipongeza timu yetu ya taifa chini ya umri wa miaka 23 kwa kuchukua ubingwa wa mashindano ya Afrika Mashariki na kuwapongeza wanariadha wetu walioshiriki mashindano ya Olympic hivi karibuni. Tumekutana hapa pia, lakini niseme tu kwamba leo nakutana na Under 23 nikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwaka 2017 nilikutana na Under 17 pale Oysterbay nyumbani kwangu. Kwa hiyo hii ni mara ya pili kukutana na timu zinazofanya vizuri katika ukanda wetu. Lakini sababu ya pili ya kuwaita hapa ni kutaka kutoa hamasa kwa timu zetu za taifa na za michezo mbalimbali kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa na kukuza jina letu la Tanzania. Lakini kabla sijaendelea, napenda kutumia fursa hii kutoa pole nyingi kwa familia ya mpira wa miguu Tanzania kwa kuondokewa na wadau wenu. Kwanza, aliyekuwa mwenyekiti wa FAT, sasa TFF na pia BMT, marehemu Said El Maamry. Na pili, mchambuzi wa michezo mashuhuri na mtangazaji wa mpira wa TBC marehemu Alex Kashasha. Naomba tusimame kwa dakika moja, na hasa tukizingatia leo tunamuaga Mwalimu Kashasha. Kwa hiyo tusimame na tuwaombee. Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao mahali pema peponi. Amen. Ndugu zangu, michezo kama ilivyosemwa hapa ni sekta kubwa ambayo inaendelea kukua kwa kasi ulimwenguni kote. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, sekta hii inakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani trilioni 1.3. Lakini pia inatoa ajira nyingi za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Kwa sekta hii ni muhimu sana kwenye taifa lolote. Michezo pia inatangaza nchi. Najua wapo watu wengi duniani waliifahamu nchi yetu Tanzania kwenye miaka ya 70 na 80 kupitia wanariadha wetu maarufu waliosemwa hapa, Filbert Bayi na Selemani Nyambui na Juma Ikangaa. Na nafahamu watu wengine ambao wameifahamu nchi yetu kupitia wanariadha wetu kama walivyosemwa hapa, Simbu, lakini pia mwanangu Failuna. Kwa hiyo michezo inaitambulisha nchi au taifa popote pale duniani. Afrika Mashariki pia jina letu limekuwa ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki, pengine Afrika nzima, kwa wale wanaojishughulisha na soka, kupitia ushindi wa timu zetu hizi za under 23, under 17, lakini hasa wanawake.
Tumeambiwa hapa kuna makombe mangapi? Si chini ya matatu yameletwa na timu za wanawake. Watanzania wengi pia wameifahamu Argentina kupitia Maradona na Messi. Tumeifahamu Brazil kupitia Pele, Ronaldo na Ronaldinho. Ethiopia tumeifahamu kupitia Gebre Selassie, Liberia kupitia George Weah na wengine na wengine, kina Usain Bolt wanatangaza nchi zao kupitia michezo. Hii inaonyesha umuhimu wa michezo katika kutangaza nchi, kwa sio Tanzania peke yetu, lakini mataifa mengine pia. Zaidi ya hapo, kama sote tunavyojua, michezo inaburudisha, inajenga urafiki na halikadhalika mshikamano kwenye taifa. Sambamba na hayo, michezo ni afya. Mathalan, hivi sasa duniani kuna ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukizwa, yaani moyo, figo, sukari, saratani na mambo mengine, ambapo kwa mwaka 2016 yalisababisha 71% ya vifo. Lakini tukishiriki michezo vifo hivi vitapungua au vitaondoka. Kwa hapa nchini takwimu zinaonyesha kwamba hadi mwaka 2017 magonjwa yasiyoambukiza yalisababisha 33% ya vifo vyote vilivyotokea mwaka huo. Ili kupunguza magonjwa haya, wataalamu wanatushauri kushiriki kwenye michezo na kufanya mazoezi angalau nusu saa kwa siku mara tatu kwa wiki. Hicho ni kiwango cha chini. Waswahili wanasema hakuna kungwi mchafu. Unapokuwa kungwi always unamwambia mwari ukawe msafi, ukafanya hivi nyumbani kwako, nenda nyumbani kwake yeye. Ndio hili ninalolifanya mimi. Nahimiza watu mara tatu kwa wiki, nusu saa. Mimi nakosa nafasi hata nusu saa kwa siku moja, lakini nitajitahidi, ila niwathibitishie tu kwamba afya yangu iko vizuri. Waheshimiwa viongozi na wanamichezo mliopo, kama mnavyofahamu, wakati nikihutubia Bunge tarehe 22 Aprili mwaka huu 2021, niliahidi kwamba serikali ya awamu ya sita itaendelea na juhudi za kuboresha na kukuza sekta ya michezo nchini. Ni kwa msingi huo leo nimefurahia sana kuwepo mahali hapa na kupokea kombe hili la ubingwa wa Afrika Mashariki kwa vijana wetu wenye umri wa chini ya miaka 23. Tunaamini kwamba kila safari huanza na hatua moja au hatua ya kwanza. Kwa naamini kwamba hii ni safari ya kwenda kuchukua makombe mengine makubwa mbele ya safari. Ikiwa tu vijana hawa tutawatunza na kuwakuza waingie kwenye mashindano mengine makubwa. Lakini ikiwa tutawaacha waende nyumbani tukiwahitaji waje, hatutafika safari tunayoizungumza. Nawapongeza sana vijana wetu kwa kutuletea kombe hili. Ni imani yangu ushindi wenu utazihamasisha timu zetu nyingine za kitaifa kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ya kitaifa. Na katika hilo natambua kuwa timu zetu za taifa za mpira wa miguu za wanaume Taifa Stars na wanawake Twiga Stars zinajiandaa kwa mashindano mbalimbali. Taifa Stars inajiandaa na michezo ya kufuzu kwa mashindano ya kombe la dunia kwa mwaka 2026 na wanangu Twiga Stars wanajiandaa kushiriki mashindano ya COSAFA nchini Afrika Kusini. Ni matumaini yangu kwamba watafunzwa vyema na wizara itakuwa tayari kusaidia yanayohitajika ili waende wakafanye mazuri haya tunayoyafurahia leo. Aidha, timu ya vijana ya michezo wa wavu inajiandaa pia na mashindano ya Afrika na halikadhalika mwaka huu mwezi Novemba nchi yetu itakuwa mwenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, na natumai tutajiandaa vyema. Nawahamasisha na kuwahimiza wachezaji wa timu hizo kujiandaa vyema kwa mashindano hayo ili kupeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania. Tuendeni na yale tunayoyasema. Wazungu wanasema let's walk the talk.
Twendeni na yale tunayoyasema. Tukiwa kwenye majukwaa tunasema mengi, lakini tukisubiri matokeo ya mwisho wa timu zetu, Pamoja na kwamba tumefanya vizuri katika maeneo mengi pamoja na hili la leo, lakini tuendeni tukaweke jitihada. Na jitihada, wanamichezo wetu hawa wanapata ari na mori kutokana na matendo ya viongozi. Wakiona viongozi wanawatendea vyema, wanawajali, wanajihisi na wao ni sehemu yao, basi na wenyewe wanapata ari na mori ya kucheza. Lakini mkiwavunja moyo kidogo tu, na wenyewe miguu inapata ukakasi. Kwa hiyo niombe sana muwapende, muwalee, muwabembeleze ili waweze kunyanyua bendera yetu. Nyinyi ni wasemaji, lakini kazi kubwa inafanywa na hao vijana kwenye uwanja. Sasa unaweza ukamuona kafanya vibaya, ukamtusi, ukamshambulia, lakini ni vyema ukampa moyo ili akirudi afanye vizuri zaidi kuliko kumshambulia. Kwa twendeni tukawalee kwa mapenzi ili wanyanyue jina la nchi yetu na watupe fahari za mioyo yetu. Najua wanaweza wakafanya vizuri sana kuliko hivyo walivyofanya. Baada ya kusema hayo, nizungumzie kidogo mipango ya serikali kwenye sekta hii ya michezo. Ndugu viongozi na wanamichezo, serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kukuza na kuendeleza sekta ya michezo nchini, tukijua yale niliyoyasema kwamba michezo ni afya, lakini michezo ni ajira na michezo inakuza hadhi ya taifa. Na ni katika hilo, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri anayehusika na michezo, tayari tumeanzisha mfuko wa maendeleo ya michezo kwa ajili ya kusaidia timu za taifa. Kwa mwaka huu tumeanza kidogo na bilioni 1.5 kwa sababu ndio mwanzo, lakini jinsi tunavyokwenda mfuko huu tutakwenda kuutunisha kupitia vyanzo mbalimbali ili uwe na fedha zitakazoweza kukidhi mahitaji ya michezo Tanzania. Vile vile tunafanya jitihada kuondoa tozo na ushuru mbalimbali kwa vifaa vya michezo, lakini tumeanza na nyasi bandia ili kuboresha mwonekano wa viwanja vyetu, na tutaendelea kuangalia mengine yanayohitajika ili tuweze kutoa fursa kubwa, viwanja viwe na mtazamo vizuri, lakini pia vifaa kama alivyozungumza makamu wa rais wa Olympic. Tutakwenda kuangalia moja baada ya jingine. Sambamba na hayo, hivi sasa tunajenga kituo cha kulea vipaji vya michezo, Sports Academy, kwenye chuo cha maendeleo ya michezo kule Mwanza Malya, na tutaendelea kujenga maeneo mengine. Aidha, tumepanga kujenga viwanja kama alivyosema waziri vitatu vya kisasa vya mazoezi hapa Dar es Salaam, Dodoma na Geita. Sasa yale maombi aliyosema makamu wa rais wa Olympic yanakwenda kutimizwa moja moja. Kama ilivyosema, safari ni hatua, tunaanza mengine yanakwenda mengine. Lakini zaidi ya hapo tumeanza kufanya tathmini ya kujenga sports arena, na rais amesema na ni waziri amesema vizuri hapa. Muda mrefu nataka kusema kwamba hii sports arena ni ombi la muda mrefu la wanamichezo. Lakini kituo hicho sio tu kitasaidia kuikuza michezo nchini, bali pia kitaiwezesha nchi yetu kuandaa michezo mikubwa ya kimataifa, hususan mpira wa pete, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, bila kusahau ngumi au ndondi. Kwa hiyo hata sisi serikali tunaona haja ya kuwa na hilo. Tayari tunatafuta mwelekezi afanye study, atuelekeze, tupate gharama na tuone sasa tutatoa wapi hiyo fedha ya kujenga kituo hiko. Lakini lengo letu sio kituo kimoja. Lengo letu ni kujenga vituo kwenye centers mbili, miji mikubwa miwili, Dar es Salaam na kule Dodoma. Kwa sababu tukijenga kimoja cha Dar es Salaam, watakaotoka mbali wataona shida kufika Dar es Salaam. Lakini tukiwa na viwili basi. Lakini kama mnavyojua vituo hivi vina gharama kubwa, tutaanza na kimoja na baadaye tutajiandaa kujenga kingine. Lakini nitumie fursa hii pia kuwapongeza wizara kwa kushirikiana na wizara nyingine kwa kurejesha upya hamasa ya michezo ya shule za msingi na sekondari, na pia mipango yenu ya kufufua mashindano ya taifa itakayoshindaniwa na mikoa Kwenye michezo mbalimbali. Aidha, nawapongeza kwa kubuni wazo la kuanzisha tamasha la kila mwaka Tanzanite Women Sports Festival. Hatua hii naamini zitasaidia kukuza sekta ya michezo nchini. Hapa nataka niseme kwamba tunapokwenda na hili wazo la festival, kuna haja ya kuwatizama vyema wachezaji wanawake na hasa wachezaji wa mpira wa miguu. Tukiwaleta leo hapa tuseme hebu jipangeni. Kwa wale ambao vifua viko flat, mnaweza mkadhani ni wanaume, si wanawake. Na mkitazama nyuso zao mnaweza mkajiuliza, kwa sababu ili muoe mnataka mwanamke anayekuvutia, si ndio? Mwanamke ambaye ana qualities unazozitaka, si ndio? Wale watoto wetu zile qualities zimeondoka, ukiwatazama zimeondoka. Na kwa maana hiyo wanatufurahisha leo kama taifa wanavyoleta makombe nchini, lakini ukiangalia maisha yao kwa muda mrefu, miguu itakapochoka kucheza, watakapokuwa hawana afya za kucheza, waangalieni watakuwa na maisha gani. Tunajisifu leo hapa wameleta makombe manne. Tujiulize sisi kama nchi tumewapa nini? Tunawaandalia nini? Huko mbele wana nini? Na tukitilia maanani kwamba hawa maisha ya ndoa kwao, najua kuna wengine wameolewa mle ndani, wameolewa na wanamichezo wenzao, wameolewa na nani, lakini wengi na wao hawana ndoa mle ndani. Na kwa walivyo maisha ya ndoa kwa wao, wengi wao ni ndoto. Kwa sababu hata mmoja wenu hapo amchukua ampeleke nyumbani, jamani huyu ndio mchumba wangu, mama atawatizama hivi mwanamke mwanamume mwenzi huyu. Kwa hiyo tuangalieni maisha yao ya mbele. Tunapotunisha mfuko wa michezo ni pamoja na hilo, na kuangalia maisha ya mbele ya wachezaji wetu. Kwa hiyo sisemei haya kwa wanawake peke yao na kwa wanaume, lakini kwa wanawake imezidi zaidi, kwa sababu mzigo wa maisha mbele utawategemea. Mwanamume hata acheze miaka mingapi, akimaliza kucheza kama ana nguvu, kama alijiwekea akiba atakwenda vizuri. Kama hakujiwekea akiba, alicheza yakaishia hapo, yatatokea yale tunayaona kwenye ma TV sasa hivi. Kila siku wanahojiwa, maisha magumu, ana kansa haiwezi, ana miguu imevimba hawezi. Mfuko wa michezo uangalie hayo pia. Hatma ya wanamichezo tunawajengaje? Kuna timu yetu ilishinda sijui robo fainali, sijui nusu fainali, tukawamwagia viwanja, ingawa hatujui watavijengaje, lakini angalau mtu ana kiwanja, anajua mwisho ni kichanga changa hapa nitapata kibanda. Lakini wanawake hatukuwatizama, pamoja na makombe manne yaliyoletwa hapa nchini. Na nalisema hili leo mara ya tatu nadhani au ya nne. Sisemi kwa kutetea wanawake, nasema kwa kutetea haki. Wameleta sifa nchini, tuwaangalie wanavyokwenda. Lakini la pili, kuna maombi mengi yameletwa hapa ili tuendelee, tunataka tartan, tunataka nini, tunataka vifaa, tunataka nini. Ndugu zangu, demand inakwenda na supply. Tuonesheni kuna haja ya hayo. Tukisha kuona tunaona michezo wa kutosha, wana perform vizuri, kuna haja ya hayo, mfuko wa michezo utafanya hiyo kazi. Lakini kwanza tuonesheni. Kuna maeneo tumenunua vifaa kabla kutengeneza watumiaji wa vifaa. Vifaa vimefungiwa ndani havitumiki. Kwa hiyo tuonesheni kwanza, serikali itachukua, tutanunua, tutaleta. Lakini demand iende na supply. Wito wangu kwa wizara, mashirika na vyama vya michezo, vilabu pamoja na wanamichezo wenyewe ni kwamba hamna budi kujipanga, kuwa na mipango na mikakati mizuri ambayo italeta matunda kwenye michezo ya aina mbalimbali Tanzania. Na hapa nina maneno kidogo na ndugu zangu viongozi wa Olympic, riadha na wengine, kwamba hotuba yangu niliwapongeza wanariadha wetu watatu walioshiriki mashindano ya Olympic nchini Japani hivi karibuni, pamoja na wanamichezo wa michezo mingine. Lakini pamoja na pongezi hizo, ukweli ni kwamba Kwa taifa kubwa kama letu, kuwakilishwa na wachezaji watatu au wachache kwenye michezo mbalimbali duniani ni aibu kubwa. Tanzania tunaweza kuzalisha wanamichezo wengi wengi tu. Na kwa mfano kwenye Olympic waliotuwakilisha kuna majeshi, kuna na wengine. Twendeni tufanye kazi na maeneo na sekta ambazo tunahisi huku tutatoa wanamichezo wengi wazuri watakaotuwakilisha. Kwa mfano jeshini, ukiacha Simbu, kuna wengine wengine ambao tungeweza kuwaendeleza lakini wako ndani ya jeshi. Tufanye kazi na jeshi letu sekta ya michezo. Tuwaibue wanamichezo walioko kule, tuwatengeneze waende wakatuwakilishe. Lakini kuna sekta, kuna mikoa ambayo tunaijua kabisa mikoa hii tunaweza kutoa wenye mbio nyingi, Manyara huko na maeneo ya Arusha na kwengine. Kwa hiyo hatuendi tukatafuta vipaji tukaviendeleza kwenye centers tunazodai tunazijenga, tukawaendeleza vizuri, tukawa na wengi watakao kwenda kule. Kina Simbu wangekwenda wanne, mmoja angechukua nafasi ya tatu, mwingine ya mbili, mwingine ngapi, mwingine ya saba. Lakini kwa sababu ameenda mmoja, tumepata. Tuangalieni wenzetu Ethiopia, tuangalieni wenzetu Kenya. Mchezo mmoja una washindani wanne na wote wazuri. Mmoja akijihisi anaishiwa pumzi, anamwambia mwenziwe pita, lakini taifa wanalibeba wote kwa pamoja. Sisi mmoja hana wa kumwambia mwenziwe nenda we mbele, mimi napumzika kidogo, utanipisha hapo mbele. Kwa hiyo hebu tuwaibue, tuwafanyie kazi. Lakini hapa tunapokwenda unaenda na wachezaji watatu, viongozi 11. Hebu angalieni hiyo balance. Tunaenda kushiriki, tunaenda kutembea. Ndugu zangu viongozi, wachezaji watatu, viongozi 11. Ingawa kila kiongozi ana sekta yake, kila mmoja angalau basi ingekuwa viongozi 11, wachezaji 6, angalau unaiona. Kwa hiyo naomba turekebishe kule mbele. Siwalaumu, lakini naomba turekebishe kule mbele. Nikisema hayo natoa changamoto specifically kwa kamati ya Olympic kujifanyia tathmini ili kwenye mashindano yajayo kule Paris mwaka 2026 ushiriki wetu wa michezo, wana michezo uwe mkubwa zaidi. Na sio tu mkubwa zaidi bali wenye kutuletea mafanikio na ushindi. Wanasema mwisho wa mashindano mamoja ndio mwanzo wa mashindano mengine. Kwa hiyo kakaangu makamu wa rais na timu yako, kajitayarisheni kuanzia sasa. Nendeni kajipangeni, mjitayarishe ili 26 twende tukiwa na kifua mbele Tanzania. Lakini pia nipende kuungana na Mheshimiwa Waziri wa Michezo katika kuhimiza utawala bora kwenye sekta ya michezo. Pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau, itakuwa vigumu kwa nchi yetu kukuza sekta ya michezo endapo swala la utawala bora halitapewa kipaumbele kwenye vyama na mashirikisho ya michezo. Tunachoka kusikia kila siku huyu kahojiwa, huyu TAKUKURU kaingia, huyu kafanyaje. Hebu nyookeni kidogo ili mtupe moyo nasi wa kutafuta rasilimali za kuwaletea ili michezo Tanzania inyooke. Niagize sasa Baraza la Michezo Tanzania kusimamia suala hili. Najua wanawake hawapewi kazi wakashindwa. Najua ndugu yangu utakwenda kufanya kazi, utasimama vizuri. Tumia akili na maarifa yako kumeneji wengine ili mambo haya yaende vizuri. Lakini wito maalumu hapa kwa sekta binafsi nchini, kutoka nje na ndani ya nchi, kama nilivyosema awali, michezo ni biashara kubwa duniani. Kwa hiyo nao watuunge mkono. Na hapa nipongeze sana kampuni ya Azam Kwamba wamejitokeza vizuri kwenye michezo. Wamejitokeza kwenye mpira wa miguu, lakini pia kwa sasa wako kwenye vitasa, mchezo ambao mimi siupendi kabisa. Mtu akipigwa huko mimi naumia. Kwa hiyo lakini wenyewe na umeleta hamasa kubwa mitaani. Unaona kabisa mitaa imechangamka, kina mama wanatoka, huyo wetu atashinda tu wewe. Wajua kwamba watu wanakuwa busy na vitu vingine kuliko kuzungumza vile vingine. Kwa hiyo niombe sana mkuze haya mambo na muendelee nayo, na kampuni ziige mfano wa Azam kuendeleza michezo nchini. Kwa wazazi wenzangu, naomba niwahimize wawe na moyo wa kuwahimiza na kuwapa moyo watoto wao washiriki kwenye michezo mbalimbali, kwa sababu kama tulivyosema, michezo ni afya, michezo ni ajira. Ukiwa na mtoto anashiriki kwenye michezo, akiingia nyumbani unamwona kabisa ana afya, ana furaha na hana nongwa nongwa. Lakini ukiwa na mtoto haendi kwenye michezo, yupo yupo tu saa zote kajinamia nongwa, hata mzazi unakuwa huna furaha. Kwa niombe wazazi wenzangu tuhimize watoto waende kwenye michezo ili tupate ajira, lakini tulete amani na utulivu ndani ya familia na kwenye taifa letu. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, kama mnavyofahamu, mwakani kutafanyika mashindano ya kombe la dunia nchini Qatar. Hapa na Qatar sio mbali. Hivyo basi natoa wito kwa wadau na wafanya biashara kuangalia fursa ambazo tunaweza kunufaika nazo. Tunajua Qatar itaingiza watu wengi sana kutoka dunia yote, na Qatar wanataka vitu vingi kuanzia vyakula na mambo mengine. Kwa tujipange, sekta binafsi, sisi serikali na wadau wengine, tuone jinsi ya kutumia michezo ile nasi tupate kidogo. Kwa upande wa utalii, wanaweza wakatengeneza special packages. Watu wakitoka Qatar, baada ya kwenda nyumbani atumie tiketi nyingine kuja, atumie hiyo hiyo ticket kwa package ndogo aje kuangalia mambo yetu Tanzania. Lakini niombe sana wafanya biashara, wakati huo mambo mengi yatahitajika Qatar, tutumie nafasi hiyo. Watanzania ni wazalishaji sana wa korosho, na kipindi hiko korosho itatakiwa sana Qatar. Tuone jinsi tutakavyoipeki vizuri na kutafuta soko na kuipeleka huko, badala ya kutegemea masoko ambayo tunayo siku zote. Hili ni soko jipya na litakuza bei ya korosho yetu, lakini hata nyama, samaki na mambo mengine tuangalie kufanya hivyo. Zimetajwa changamoto nyingi hapa ambazo bado zinaielemea sekta ya michezo, nami niseme tumezisikia na tutakwenda kuzifanyia kazi kama serikali tukishirikiana nanyi ili tuone tunaondoshaje moja baada ya nyingine. Lakini kama nilivyosema, changamoto nyingine tunataka tuone nini kinatokea huko ili tuweze kuziondosha. Ni muhimu sana wanamichezo, kama hamjachanja naomba sana mkachanje. Tulianza kuchanja tukasema tutachanja makundi maalumu yaliyo kwenye hatari, tunaendelea. Lakini wanamichezo mnasafiri hapa na kule, na kila mnapopita testing za COVID zinawasubiri. Ukichanja kwanza utakuwa una ushahidi kwamba umechanja, lakini pili, hata kama maradhi yatakupata hayaji kwa nguvu kama utakavyokuwa hujachanja. Nataka kuwapa mfano, kuna watu tumechanja nao hapa, lakini kwa bahati mbaya vile virusi vikawanyemelea. Wamekwenda tu vizuri na shughuli zao, nampigia simu unaendelea, Yasaka niko vizuri kama walivyoona, lakini baada ya siku 3-4 ameenda kutest, hakuna hicho kitu. Kwa hiyo chanjo hatusemi ni kinga kabisa kabisa, lakini hata ikikupata inakupata pole pole. Riski za kufa kwa wingi zinapungua. Kwa hiyo niwaombe sana wana michezo, kama mnataka kuendelea na michezo vizuri, chanjeni. Mimi mama yenu, mkuu wenu, Sitapeleka jamii yangu kwenye hatari hata siku moja. Kuna mwanangu aliimba, huwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Mwenye kinywa atasema anayotaka kusema, lakini ukweli utabaki pale pale kuwa ukweli, kwamba chanjo hizi zinasaidia kupunguza maumivu na kupunguza hatari ya vifo kwa watu, na tumeona nchi ambazo wamechanja. Ndugu zangu, kuna ombi hapa nilinong'ona na Mheshimiwa Rais wa TFF. Ameniambia kwamba wanataka kuanzisha CECAFA Women Championship kila mwaka, lakini mashindano haya yanataka udhamini. Akanitolea mfano kuniconvince. Akasema mwenzio Kagame anadhamini mashindano fulani huko, sasa itakuwa vyema na wewe ukadhamini haya. Nikamuuliza, hebu niambie kiasi gani niangalie misuli yangu. Akanitajia hicho kiasi ambacho sitaki kukisema hapa, lakini nimepima misuli yangu nikaona mwenyewe sitaweza, lakini najua nitakakozipata. Kwa hiyo niwatangazie kwamba nitadhamini haya mashindano. Na mwisho nitumie jukwaa hili kurudia kuwapongeza vijana wetu kwa kuchukua kombe la CECAFA pamoja na wanariadha wetu waliotuwakilisha kwenye mashindano ya Olympic kwa kazi kubwa mlioifanya mwaka huu, na ni imani yangu kwamba kila mwaka sasa mtakwenda na mwendo huo. Nihitimishe kurudia kuhimiza timu zetu za michezo mingine zitakazoshiriki kwenye mashindano ya kimataifa pamoja na zile za watu wenye ulemavu na vilabu mbalimbali kujiandaa vyema na kucheza kwa kujituma ili kupeperusha vyema bendera ya taifa letu. Na baada ya kusema hayo, nimalizie na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana michezo? Michezo oye. Asanteni sana.
Na msikilizaji wa TBC ni Rais
Najua magari yalitiwa mafuta, kwa hiyo na mafuta ya kurudisha kwenye magari yenu kwa viongozi, lakini pia na wachezaji. Nadhani yatapita pita huko. Baada ya kusema hayo, nadhani chakula pia kiko tayari. Ratiba iendelee, tupate kula saa ngapi? 7 karibu na nusu na. Nadhani wakati mzuri wa chakula. Karibuni sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba hiyo na
na msikilizaji wa TBC ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya, naambiwa hivi walioandaliwa mafuta ni wachezaji na mabenchi ya ufundi.
Na.
Kwa hiyo viongozi kama mimi kwa leo hapana. Asanteni sana.
asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba Mheshimiwa Rais kwa ridhaa yako niweze kuwatambua wachezaji hao.